Nimeshakuja na nikakaa sana kwa sababu nilikuwa niko mbali, lakini kwa sasa nimeona nimesogea karibu.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Nimeona leo nije kutambulisha vibao vyangu vipya ambayo ndio mojawapo ndio kama hiyo inaitwa Angela Nyawagire.
Ndio. Angela. Haya bana. Leo tutakuwa tunaenda na kidogo na tutafasiria kwa maana kwamba wasikilizaji wetu tunaweza tukawaacha sana, lakini kwa maana kwamba wasikilizaji wapo Wajaruo maeneo ya Sengerema haya wenyewe watakuwa nafahamu moja kwa moja maana yake nini huu wimbo, lakini kwetu naomba msaada kutoka kwako.
Itakuwepo kidogo, sio mbaya sana.
Sawa, twende sasa.
Maanake Angela nimemuimba mke wangu, yaani karibia nyimbo tatu nilizotoa ni ule upendo wa kati yangu na mke wangu, ndio maana imesababisha vibao vyote vinamlenga yeye yeye.
Ndio. Sawa, mke wako. Sawa sawa.
Kwa hiyo Angela ni jina la mtu.
Ndio.
Ehe.
Na ulikuwa unamwambia nini hasa?
Kama huo wimbo kwenye bodi tukiachia hapo uliposhikilia, nimekumbuka enzi za shule, kwa sababu unajua shule kuna vituko na shule kuna mambo mengi mkiwa shuleni, ijapo kwamba nilitafsiri kama yeye ndio nilikuwa namlenga, japo sio yeye, hatukuwa naye pamoja wakati wa shule.
Eh. Sawa. Sawa. Sawa sawa. Hamjaoana.
Wakati yuko shule yeye alikuwa anasoma kwingine, mimi nasoma kwingine, ila sasa ukiangalia maneno ninayoongea ni kama vile tulikuwa pamoja, kwa sababu nimesema hapo kwamba huyu Angela wakati tunasoma niliandika barua, ina maana nimetumia jina neno aleta, nimemwandikia barua.
Sa, mm, sawa sawa. Mm,
Baada ya kuandika barua, nikachukua barua alafu nikamnyang'anya daftari lake, nikachukua barua nikaweka katikati ya daftari lake. Nilivyomrudishia, kumbe huku mwalimu ameona kinachotendeka.
mm,
Sasa mwisho wa siku mwalimu akatuita, njooni hapa. Tulipofika, kumbe wakati tunaenda mwalimu ameshikilia fimbo, sisi hatujui, ameficha mkono nyuma.
Sawa.
Basi tulivyoingizwa ofisini, mwalimu cha kwanza kabisa kawai daftari, leta daftari. Ndio maana ya huo wimbo, umeona? Basi alivyochukua daftari kuangalia daftari kupekua, anakuta barua limetulia. Basi siri yetu ikawa imefichuliwa pale pale, imefichuliwa badala ya kitu ambacho tulikuwa tunaficha ficha, lakini mwisho wa siku mwalimu akawa ametambua. Basi mwalimu akatufukuza, nendeni nyumbani mkaite wazazi wenu. Wakati tunaenda kuita wazazi wetu, kumbe huku mtihani nao umefika. Sasa tunaanza kujilaumu, tumefanya nini mama? Ehe.
Sawa sawa.
Mbio yetu yote tumefikia hapa leo, kuna mtihani mbele yetu, alafu tunafukuzwa shule. Tunafanyaje? Tukashauriana, hebu tuwai, tukimbie haraka haraka. Tukakimbia, tulivyorudi tukakuta watu wako kwenye mtihani. Basi ndoto yetu ikawa imeishia hapo.
Hili ni tukio na ni tukio la ukweli au ni tukio ambalo kidogo linafanana?
Naam. Ni zinafanana ila ni swaga.
Sawa. Basi mi naamini kabisa kwamba ni kweli umekaa kimya ndugu yangu kwa muda mrefu sana.
Sana sana sana.
Nini hasa sababu
Labda naweza nikasema ni umbali.
mbaya?
Huwa sipendika kukaa kimya isipokuwa ni umbali. Nilikuwa mbali. Dar es Salaam na Sengerema ni mbali sana, lakini kwa sasa hivi niko karibu. Nimesogea niko Katoro.
Ndio.
Naam,
Na leo hii tunaongea na msanii ambaye ni wa siku nyingi sana.
naam,
Naamini kwenye mziki wa asili umo kwa muda mrefu, na utoka unaingia ulikuwa na malengo yako.
ni kweli, ndiyo.
Hebu niambie ndugu yangu, malengo hayo toka kipindi hicho cha nyuma sana mpaka hii sasa hayajatimia au yameshatimia?
Naweza nikasema yanatimia kidogo, lakini hayajatimia, nao ina sababu zake za kutokutimia yale malengo ambayo nilikuwa nimeyalenga, japo bado najikongoja, sitaki kuacha mpaka itaeleweka. Make kuna jina langu moja naye inaitwa Mpaka Kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Ehe, ukija Katoro ukifika CCM ukiwauliza boda boda, jamani naenda kwa mzee Kieleweke, basi watakuleta.
Sawa. Eh, wanakujua.
Ehe, kwa sababu kitu ambacho naweza nikasema kwamba ni sababu ya kutokufikia malengo yale niliyoyalenga, cha kwanza kabisa kabisa, sisi kwenye nyimbo zetu za asili, hususan kwenye nyimbo zetu hizi za Kijaluo, kwa nchi yetu ya Tanzania tunakosa wafadhili. Hiyo ni changamoto tulionayo.
Na nini hasa ambacho kinapelekea mpaka nyinyi mkakosa wafadhili?
Sijajua kwa sababu
Na ni kwa mziki tu wa Kijaluo au ni kwa wafadhili kwa
Yawezekana, sijui kwa wenzetu hapa Wasukuma, wake Wasukuma nayo wamezibuka hivi karibuni, wakawa kwenye mziki. Kwa hiyo siwezi nikawasemea zaidi, lakini pengine shida zao zinaweza zikawa zinafanana na za kwetu au zikawa tofautiana.
Lakini ndugu yangu Jacob Boy, ukiangalia ndugu yangu wanamuziki wa muziki wa Kijaruo Jaruo hawa wanaendelea kupungua siku hadi siku.
Ndio.
Nini, kwa nini hasa? Kwa sababu ukiangalia wanamuziki wale wa zamani, sasa hivi hawapo.
ndio, Ni kweli, lakini sio kwamba wanapungua. Wanamuziki wapo wengi sana, lakini ni wale wa Kenya. Wale wa Kenya wapo na wale wa Kenya wapo kwenye game, kwa sababu Mkenya anajua maana, anajua thamani ya muziki wa Kijaluo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kule akiibuka tu kidogo tu mtu akatoa wimbo kama hiyo unaosikia inalia hapo, basi ni moja kwa moja lazima atapata mdhamini. Lakini sisi hapa kwetu Tanzania tuna tabu. Nikimaanisha tabu tulionayo, wenye pesa ambao nao ni Wajaluo, akiona Mkenya amehit, yuko tayari kwenda kufuata Mkenya kwa gharama kubwa kuleta huku, badala ya yeye akutoe chini akupawishe ili ufike kule alikofika yule, hiyo haipo. Kwa hiyo hiyo ndio inayotuumiza, ni changamoto kubwa sana kwetu sisi. Ndio hiyo ambacho kitu ambacho kinatuumiza sana.
So katika kozi.